Kusikia na kutii. Maandiko yanasema jawabu la hasira ni upole. Halo? Na ukitaka kufanikiwa sana katika mambo ya imani, ukijipamba kwa pambo hili la upole, litapeleka mahali. Usiwe mwepesi sana wa kushindana. Usiwe mwepesi sana wa kufanya ligi. Usiwe mwepesi sana wa kutumia nguvu kutaka ukubalike. Yaani hapa iwe isiwe, hiki ndio nimeamua, mimi ndio nimesema. Yaani ukitumia mapambo hayo utaenda peke yako, utaenda na Mungu. Halo? Wenye hekima huwa wanasimama na mapambo ya upole. Panapotokea kuna vita, wao wanashuka namna ya kuinyamazisha vita. Watu waliookoka kanisani tu, lakini sio kwake. Nimekutana na hao watu. Yaani ni mlokole tu kanisani, lakini nyumbani ukikorofisha anakuchamba sawa sawa. Yaani ni matusi kuoga. Haogopi. Wako walokole namna hii. Huyu anapoteza muda tu. Huyu anapoteza muda. Yaani kinywa hiki hiki kinaweza kutoa machungwa na hiki kikatoa malimao. Hakuna kitu cha. Mtatambulikana kwa matunda kwa mujibu wa maandiko. Maandiko yanatuambia tutajulikana kwa matunda. Kwa hiyo kama una uwezo wa kumtukana mtu matusi ya nguoni akakaa peupe, hata kama unakuja kanisani unatudanganya. Ndio maana pale tumesoma andiko kwenye kitabu kile cha kitabu cha tumesoma pale kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6, anasema mtu yeyote anayetaka kuona mema katika maisha yake, kwanza auzuie ulimi wake. Ukishindwa kuzuia ulimi, tayari umeshavuruga maisha yajayo. Na wengi hawajui, anapopiga matusi, anapopiga makofi watu, anapofanya ugomvi na kutukana watu, anafikiri ndio ufahari. Lakini nataka nikwambie unaua maisha yajayo. Kuna siku utalala kitandani ukiwa uko na hali mbaya, sawa sawa, utaona matunda ya matusi yatakuja pale. Wale uliowatukana watalazimishwa kuja kuhudumia kwa nguvu. Sasa angalia watakavyokuhudumia. Hello? Hallelujah. Angalia watakavyokuja kukusaidia kwa masimango na matusi yale yale ambalo ulitukana watu, na wewe utatukanwa. Maandiko yanasema kipimo kile ulichowapimia watu na wewe utapimiwa kiasi cha kujaa na kusukwasukwa. Hii ni mpango wa Mungu kabisa, kwamba chochote unachokipanga leo muda utavuna na utakula matunda yake. Ndio maana mtu aliyeokoka, maandiko yanakusihi sana. Msomaji, angalia mstari wa 18. Maandiko yanakutaka kuwa makini na kuchunga sana vitu unavyozungumza. Mstari wa 18 Biblia inasema,
Nasema nanyi mfahamu kwamba
nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usio mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani
kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Kwa hiyo sisi tunatolewa katika mwenendo usiofaa kwa damu ya Yesu. Kama hujatoka, ina maana tendo zima la damu halijafanyika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi huwa nawaambia watu, okoka kweli. Usiokoke kama kichaka umejificha ili ukitokea msiba kanisa likusaidie. Na wengi sana wanakujaga makanisani, anataka kwamba ikitokea msiba anafarijika na zile ibada za wafu. Wazee wa kanisa watakuwa pale na wachungaji, sala zitakuwa nyingi, ibada itafanyika kila baada ya dakika 5. Hizo ibada ni sawa na moshi tu kwenye pua yako, nakwambia, na machoni pako, hazitakusaidia. Haleluya. Hizo sala za marehemu hazina msaada wowote. Maandiko yanasema mtu anapokata roho tu, anapokufa, mbinguni kinafunguliwa kitabu. Kuna kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha uzima. Kuna Kitabu cha pili kinaitwa kitabu cha mauti. Hivi vitabu vyote viwili vinafunguliwa na majina yatasomwa. Jina lako litaangaliwa, kama lipo kwenye kitabu cha uzima, lipo kwenye kitabu cha mauti, na utaelekea mahali ambako mauti inakutaka uende. Hapa hakuna mjadala. Yaani huku bondeni watu wapige sala wanazozijua, huku wanyoe nywele siku ya 40, wapike na wali ukiwa umekufa siku ya 3. Watakula, lakini kazi unayo huko mbele. Nawaambiaga watu sana, na sifichagi. Nakwambia tu ukweli kwamba ndugu, una kazi ya kwako mwenyewe. Hii haimtaki mchungaji, hii haimtaki shemasi wala mzee wa kanisa. Hii inakutaka wewe mwenyewe kuishi maisha yenye mwenendo mzuri, ili Yesu akija muondoke wote. Sasa ukimwambia mtu ukweli anakasirika, mambo gani haya? Mimi ngoja nikwambie ukweli. Wewe mkimbie. Utauliza tajiri kilichomkuta. Anaambiwa wewe ulikula mambo yako mema duniani, na huyu alikula mateso yake ya maisha magumu duniani. Kwa hiyo kila mtu huko anakuja kuvuna cha kwake. Kwa hiyo wewe kwa sababu ya yale uliyofanya, faida yake hii hapa. Na wewe kwa sababu ulifanya haya, faida yake hii hapa. Kwa hiyo kila mtu alikula sehemu ya faida ya kazi aliyoifanya. Tajiri akaomba, anamwambia Baba Ibrahimu, nakuomba umtume Lazaro aende nyumbani, ninao wadogo zangu watano, akawaambie wasije na wao wakaja mahali hapa pa mateso. Anasema wanao Musa na manabii na wawasikilize hao. Anasema hapana baba, akiwatokea mtu aliyetoka kwa wafu watasikia. Anasema hata kama hawatawasikiliza Musa na manabii, hata akienda mtu aliyekufa hawatasikia. Najiulizaga swali dogo tu, hivi leo akujie babu yako aliyekufa kwamba mwanangu okoka, utaenda jehanamu, utamuelewa? Mtakaa mtazungumza? Si utamkimbia? Hello? Kuna kitu lazima uwe makini sana. Chunguza. Mimi nakwambia kweli, haya ni maisha ya imani yanayoendelea. Kama unaokoka kwa kuungaunga, unaokoka kwa ubabaishaji, leo upo kesho upo. Sikiliza, fanya maamuzi mapema. Dunia inaendea mwisho. Mimi nakwambia kweli, mwisho umekaribia. Tunamaliza hapa, patatoa hesabu kila mtu ya kile alichokipanda. Ndio maana nikawa nawaambia juzi Jumapili iliyopita kwamba utaona wapagani wanakimbilia kanisani, waliookoka wanaenda kwa wapagani. Hapa mnapishana. Katikati ya huo mpishano ndio unaona Yesu anarudi, anakutana na watu katikati. Maandiko yanasema watu wako mahali wanasaga ngano, mmoja anaondoka, mmoja anabaki. Watu wawili watakuwa shambani wanalima, mmoja anaondoka, mmoja anabaki. Hazungumzi wapagani, anazungumza watu waliookoka, watu ambao wanafahamu siri ya ufalme. Anasema mmoja anaondoka, mmoja anabaki. Kwa nini? Kuna mambo unapenda kuyashikilia na kuyakamata ukifikiri ndio maisha. Kuna vitu unapenda kung'ang'ania ukizani kwamba ndio msingi wa maisha. Sikiliza, kuna vitu vinahitaji kutulia na kumsikiliza Mungu akuelekeze namna ya kwenda. Ndio maana wenzako hatugombani, hatuvutani, tumetulia tu. Piga kofi unageuka upande mwingine, safari inaendelea. Najua ninachokitafuta. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya.